Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepiga marufuku matumizi ya shisha na kulitaka jeshi la polisi kuhakikisha ulevi huo unatoweka ili kuwalinda vijana ambao ndio nguvu kazi. Waziri Mkuu Majaliwa amesema hayo kwenye hafla ya kufuturisha iliyoandaliwa na waumini wa dini ya Kiislamu ya madhehebu ya Shia nchini.
Shisha ni aina ya tumbaku ambayo ina mchanganyiko mwingi ya maji. Wakati mwingine maji yale yamewekwa gongo na vilevi mbalimbali, sio maji ya kawaida. Unakuwa na viroba vimechunwa chunwa vimejazwa humo, alafu mvutaji anapata harufu zote za tumbaku lenyewe na maji yale na hilo gongo lenyewe, alafu anapata kilevi mchanganyiko ambacho kilevi hiko ukikitumia unashawishika kila siku, na unapokosa unasikia mwili unasisimka, unalifuata kokote liliko hilo shisha. Narudia tena kwa kauli ya mkuu wa mkoa, kulipiga marufuku popote linapotumika jambo hili.
Hatua nyingine, waziri mkuu amesema serikali itaendelea kuunga mkono michango inayotolewa na taasisi za dini nchini katika kuhakikisha amani na utulivu vinaimarishwa pamoja na kutatua changamoto zinazoikabili jamii. Kwa upande wake, Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi amewataka waumini wa dini zote hapa nchini kujenga upendo na kushikamana bila kujali itikadi zao kwa kuwa ndio agizo la Mungu.